Kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media imeanza rasmi ziara ya majuma matano ya kuzuru maeneo mbalimbali nchini kusherehekea miaka 24 tangu Safaricom ilipoanza kutoa huduma nchini. Misafara hiyo ikianza kaunti ya Kiambu ambapo baadhi ya Wakenya walijishindia zawadi mbalimbali katika mpango wa Safaricom Sambaza Furaha. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Wakazi wa kaunti ya Kiambu walikongamana katika uga wa shule ya msingi ya Ndumberi kusherehekea miaka 24 tangu kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ilipoanza kutoa huduma nchini.
Safaricom turned 24 in October. So today we are here to break bread with our customers, to show them and return the loyalty that they've shown us.
Shangwe na nderemo zikirindima kwenye hafla hiyo ya kuzindua ziara ya majuma matano ambayo kampuni hiyo kwa ushirikiano na shirika la Royal Media itazuru maeneo tofauti nchini kuwatuza Wakenya.
And to kick off that campaign of our 25th year, we have decided to travel around the country, spreading joy, giving delight. So we will be all around the country.
Waliofika wakituzwa zawadi mbalimbali ikiwemo mbuzi katika mpango wa Safaricom Sambaza Furaha.
Nimepewa t-shirt na apron ya kazi, so nitakuwa naona Safaricom kwa nyumba na then naitumia.
Niko na furaha sana kwa Safaricom, nimefurahia, wamenipea sikukuu.
Safaricom ikitumia nafasi hiyo kusisitiza kuwa data za wateja wake hazina hatari ya kutumika vibaya na kuwataka wateja wake kuondoa hofu ya usalama wa data zao wanapoendelea kupokea huduma.
One thing they can get from us is the assurance that we put their privacy first. We assure them and we commit to deliver reliability, to deliver always on and secure services.
Juma lijalo msafara huu utazuru eneo la Bonde la Ufa kabla ya kuelekea maeneo mengine nchini wiki zitakazofuata.
So please come to our caravans. There'll be medical camps. We know there are Kenyans around the country who need care, so come and be taken care of. But it's just about us saying thank you and spreading the joy to the Kenyans. It's been a tough year.
Kampuni ya Safaricom ilianza kutoa huduma zake nchini tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2000. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.